Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Darassa, mmoja kati ya A-list artist kwenye Bongo Flava, na wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu kidogo, na wamekuwa na back to back, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Though mwaka mmoja kama na nusu hivi uliopita, Darassa alifanya maamuzi magumu sana ambayo yaliwashangaza watu wengi sana, hasa wadau wa muziki wa Bongo Flava, baada ya kukaa kimya kwa almost mwaka mmoja na ushee. Na of course hiyo baadaye kuja kuizungumzia kwamba aliamua kufanya hivyo ili kuweza kujipanga vizuri zaidi na kuweza kuijua path yake hasa katika muziki iko upande gani, aweze kuinvest ama aweze kuelekeza nguvu zake huko ili mambo yakae sawa baadaye. Ana AKA nyingi sana, sasa hivi anajiita Mr Burudani, na tangu amerudi amekuwa na back to back ngoma nyingi, audio pamoja na video classic. Ngoma yake ya mwisho alifanya na Harmonize na ni moja kati ya rekodi ambazo zilikwenda kinoma noma. Darassa jana ameachia kazi yake nyingine mpya. Ni kazi ambayo ni kolabo kati yake yeye pamoja na mmoja kati ya akina dada ambao wanafanya kazi nzuri sana kutoka South Africa, ambaye kiukweli amepata nafasi ya kublow na kwenda mbali zaidi, na amekuwa akitumia lugha ya Kiswahili, though yeye sio Mtanzania wala sio Mkenya, ni South Africa, na amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Anaitwa SHOMADJOZI. Kazi yao mpya inaitwa I Like It, imetoka jana na kazi imefanywa na Aba Process kama kawaida. Video imefanyika na director mwingine tofauti na Hanskana, ambaye ni director ambaye Darassa amekuwa akimtumia sana. Ni kazi ambayo mapokezi ama mapokeo yamekuwa makubwa sana tangu itoke. Ukienda kwenye YouTube sasa hivi utakutana nayo na utakuta ina views nyingi sana so far. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi kubwa sana za Darassa. Sasa Darassa amepost video na caption kutujuza ni kwa namna gani ametengeneza ngoma hii. Kikubwa ambacho amesema, ngoma hii ame freestyle mwanzo mwisho.
Geto. Nataka kuja geto, anajua napikaga vitu special. Special for you girl. Tuliza kamichechetu. Tuliza akili meku. Nipe usiku na mpaka kesho. Kesho, kesho, kesho. Wey! One time, one time. Tell me what your mama is. Two time, two time. Akoro mama.
Hiyo ni moja kati ya video ambazo Darassa ameposti kwenye Instagram account yake na kuonyesha lile vibe ambalo lilikuwepo studio na namna ambavyo alipata hizo hook ama alipata melody ya hii ngoma baada ya Aba Process kufanya hiyo beat kama jinsi ambavyo unaiona, na studio kulikuwa kuna watu wengi na of course vibe ilikuwa ni kubwa kinoma noma. Unajua mara nyingi sana katika muziki, hata kama ngoma iko studio, hata kama wakati labda pengine artist anaandika, kama ngoma ni kali ama kama ngoma itakuja kuwa hit baadaye, ni kitu ambacho mara nyingi huwa kinaonekanaga tu studio ngoma ambapo inakuwa inatengenezwa. Sasa Darassa amepost hiyo video na kuweka caption ifuatayo. Ameandika, hii ni moja kati ya nyimbo sijakaa chini kuandika hata mstari mmoja, na tumetumia chini ya saa moja kutengeneza. Wakati naanza ilikuwa studio session, wakati namaliza studio ikageuka kuwa club. Feat akamtag SHOMADJOZI, akaweka hashtag ya I like it, link on my bio, kwa maana ya link kwenye bio yake. Big up sana kwa Darassa, hiki ni kipaji kikubwa sana ambacho Watanzania inabidi tujivunie, na amekuwa akifanya back to back, hajawahi kutuangusha, si ndio? Na naamini pia hata wewe mtazamaji ambaye unatazama story hii sasa hivi kwenye Showtime Updates, kama bado hujaiona hii track, nenda kwenye YouTube account yake kaione hii track, lakini nadhani ni track ambayo tangu jana imeanza kuchezwa kwenye radio na ni moja kati ya track ambazo zinachezwa kinoma ama zinapata rotation kubwa sana. Sawa. Una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na story hii ya Darassa? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Hakikisha kama kuna swali lolote ambalo uko nalo unaliuliza, na of course mimi nitalijibu, lakini make sure una subscribe na kubonyeza alama kengele katika YouTube account hii ya Showtime Updates, lakini make sure pia una like pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Showtime Updates.